Sasa shida ikaja kwa sababu ya sisi kwetu ni watu wengi sana, ni watu wakubwa, lakini ukisikia kwa mzee Muhando sisi tuko wengi, kwa hiyo na wote ni washika dini. Ya, sisi huko wetu ni wote wanashika mpaka kesho kutwa watu wanashika dini huko, huwezi cheza cheza na dini.
Oh.
Ya. Basi baba yangu kaka zake wakaja na shangazi zangu na kaka zangu waliozaliwa na baba zangu wakubwa na dada yangu na ukoo wakaja, wakasikia hilo jambo wakaona ni kweli. Sasa nimekaa nimesoma darasa la sita, darasa la saba. Wakati nilikuwa darasa la saba, sio kitu imepita kama miaka 2, nikaanza kusikia tena. Nikikaa darasani nasikia sauti nasema, "Mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie." Nashtuka hivi, nahisi kama wenzangu niliokaa nao nao wanasikia. Nikikaa peke yangu hivi nasikia sauti inasema, nikiwa nacheza ile sauti inaongea kwa nguvu, sauti kubwa. Sasa nahisi naambia wenzangu, kwani nimesikia sauti? Nasema hamna, hatujasikia. Sasa ile sauti nikakumbuka ndio ile ya siku zile za uponyaji wangu. Nikaanza kujitenga na wenzangu, nikawa nakaa peke yangu ili kile ninachoambiwa wasisikie. Kumbe hata vile nikiwa nao hawasikii, ila waliona kuna hali kwangu imebadilika kila mara niko yani ni kama mtu niko na tension, Yani nakuwa na utayari kwamba chochote kinaweza kikaongelewa, mimi nisi hawa watu watasikia.
Uko na mafikira.
Ni kama niko nangoja kitu kusikia kila mara, hata darasani naandika, lakini kama nangoja kitu. Hata wakati mwingine mwalimu wangu alikuwa anashangaa, niko darasani naandika, lakini naweza kusimama hivi, lakini nasikia ile sauti inasema kwa nguvu.